Na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa vituo vingine vya kulelea watoto muda wa mchana, wahakikishe wanafata taratibu zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Vituo viwe na walezi wenye sifa za kutoa malezi kwa watoto wetu. Vituo visajiliwe na viwe na mazingira rafiki kwa watoto wetu. Na vituo lazima kuwe na uwezo, wale wasimamizi wawe na uwezo wa kuzuia na kuhakikisha vitendo vya kikatili havifanyiki kwenye vituo hivi. Natambua wazazi wengi wamekuwa bize na majukumu. Kwa hiyo sehemu pekee wanaona watoto wao wanaweza kuwa salama ni kwenye hivi vituo vya daycare. Na natoa rai pia kwa wazazi, tusiwe bize sana na majukumu tukasahau kukaa na watoto wetu na kuwakagua, ili kuona kweli mtoto anaenda na yale malezi ambayo umekusudia. Kwa maana huko unakompeleka mtoto, mtoto anapata kile ambacho umekikusudia ama anapata tofauti na hapo. Hatutasita kuchukua hatua kwa kituo chochote cha kulelea watoto tutakachokibaini katika wilaya Mpanda.
Kwamba hatakiwi mmiliki kuendesha au kutoa huduma pasipo kusajili kituo, lakini kulingana na mazingira ya uhitaji na watoto, tukijiridhisha tukaona angalau mazingira yanakidhi vigezo kuelekea usajili, anaruhusiwa, anaendelea kutoa huduma wakati mchakato unaendelea. Kwa New Light kipindi kile tulimtembelea kama mara mbili, na nakumbuka tulisaini mpaka kwenye kitabu cha wageni. Akapewa maelekezo na kituo kile alichokuwepo kule akapewa maelekezo kwamba akifunge, kwa sababu tunaweza tukapita hata mkapaona jinsi palivyo, yaani hapa ni pazuri kuliko hata kule. Tulimpa maelekezo na ndani ya wakati akawa amefunga kituo, na akawa amesema kwamba anatengeneza kituo kingine, amepata eneo lingine, akaomba ushauri, tukampa miongozo, lakini hakuweza kutukonsati, lakini kule alikuwa ameshafunga tayari. Kwa ameendeleza hizi huduma hapa pasipo hata kukonsati wataalamu.
Kwa hiyo kuna maelekezo alitupa pale ya kuweka madirisha, kuweka geti na kufanya usafi vyumba. Baada ya kuwa tumemaliza, ili tuweke fensi ya nje. Kwa hiyo ambacho tulifanikiwa kukifanya ni kufanya kwanza plasta ya ndani ya vyumba na kumimina zege, tukiwa bado tumesubiri kunani kuweka zege hapa chini.